Habari wa Africa, hamujambo? Leo ningependa kuwaambia namuna amani yataweza kuja katika nchi za Africa, pia yataweza patikana duniani kote. Naenda kuongelea pasi kwa machache. Ndiyo, ni wanani watakao kubaliana nami? Basi kama mtakubaliana nami, vijulieni mioyoni mwenu. Ndiyo, sawa, nisikilizeni bila kuongea mengi. Mnaonaje tufanye hivi? Let me say, wacha nani nipane example. Ndiyo, kama president wa nchi yako mumemchagua, mkisha mchagua alafu mnaona haongozi nchi vizuri, ama labda serikali yake inawaruka after nani nyinyi waraia vibaya, kuna makosa ikanafanya kuhatarisha maisha ya waraia, ama kutaka ama labda haiko, kuna mambo ambayo haiko yani sawasawa, mambo kama hayo, lakini anataka nani azidi endelea kuwatendea hivyo, lakini anataka endelea kuikaa madarakani ili nani azidi endelea kuumiza waraia wengi, na waraia wengi wazidi endelea kuuawa, kukufa, mambo kama hayo. Ama yawezekana akawa ni president muuaji, akawa anaua waraia wakiwa hawajafanya makosa, mambo kama hayo. Ama vita inatendeka katika nchi yake, kuliko asolve probleme hiyo ili vita zikaishe, anaendelea kuikaa yani madarakani, anajali tumbo yake tu, lakini hajali waraia wake. Sasa namna ya kufanya hivi vitu ili visiendelee in Africa, tufanyeje? Mnaonaje huyo president, niko nasema for example, mnaonaje huyo president tumuondoe, kisha tutie nani, tutie next to him, sijui nani anaitwa ya vice president. Mnaonaje vice president yeye ndio tupite tunamweka awe president aongoze nchi, tuone kama na yeye ataiongoza vizuri, tuone kama waraia watafurahia, tuone kama itakuwa bien. Endapo nani miaka yake ya kutoka kwa president yani haijaisha, lakini tutamstope kazi asiendelee na upresident ili tuweke nani, tuweke vice president yeye ndio awe nani president, yani aende kwenye nani kiti chake aendelee na upresident, mambo kama hayo. Alafu huyo tuliyemsimamisha tumupe kazi nyingine ya mserikali akafanye, lakini hapana kusema kwamba anani pasike awe president. Sijui kama muna understand. Na ni vice president asipofanya kazi ya president vizuri according to our constitution, kwa nini tusiweke mtu mwingine ili akafanyeje akaongoze nchi? Endapo raia bado hawajamchagua, lakini watu wa serikalini, wa Mungu, tutaweza kufanyeje na according to our constitution, kwa nini tusiamue tukaweke president mwingine ili tuone kama ataongoza nchi vizuri? Kwa hiyo ukiongoza nchi vizuri, the more utanani utazidi endelea kuchaguliwa. Nipane example kwa baba yangu aliyejiendea mbinguni, President John Pombe Magufuli. Mumeona aliongoza nchi vizuri, baadaye miaka yake ya kuongoza kuwa president ikaisha, lakini kwa moyo wake mzuri na moyo wake wa unyenyekevu na kusamehe wanani wa masikini, unakuwapenda na vitu vingi, vizuri alitenda. Baadaye wakamchagua kuwa president tena. Endapo constitution ilisema kwamba hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuchaguliwa mara ya pili, kabida apishe mwingine, lakini mliona aliongoza nchi vizuri, wakamchagua kuwa president. Nadhani asingelikuwa amejiendea mbinguni still hata na sasa hivi angelikuwa bado angali president, na in the next election wangeendelea kumchagua awe president, in the next election tena, in the next, angeendelea mpaka kuiongoza Tanzania mpaka forever, mpaka pale Mungu atakapomchukua. Watanzania wangekubali kuchagua president mwingine ama ase nani wamkubali ase ye baba yetu nani ase asimame asiwe president, mambo kama haya, ase mwingine akaende, habingekubali kwa sababu alikuwa ni mtu mwema. Kwa hiyo the more you do good, the more waraia wana nani wanakupenda, the more utaendelea kuwa president, utakuchagua, utazidi endelea kuwa president, the more na serikali na wafanyakazi wa serikalini mwako watakupenda zaidi, the more you kama baba yetu, namna vile. Kwa hiyo mnaonaje tufanye hivyo, tukaagane na wao president ma dictatorship wengine ambao wanawatunza vibaya nyinyi waraia, ambao hawawasikilizi shida zenu, ambao wanatuma nchi yenu inaendi na kuwa more trouble. Mnaonaje? Baadaye wanaenda unakuta wana cause more problems. Kwa hiyo mnaonaje?
Ama wa president mnaotia wa human right law ambao hamuna hizo tabia, mnaonaje tukafanye nani, tukafanye hivyo? Angalau Africa itapata amani, angalau watu hawataanza kusema kwamba wakimbie Africa ukimbizi yawezekana kaisha na havitakuwepo, yawezekana wakanani parce que yawezekana wakaika mwinchi yao Africa wakajenga Africa, Africa ikawa bie kabisa, kila na watu wa nje wakaja kuitamaa wakasema wacha tuishi Africa, mambo kama hayo, kwa kuwa Africa iko pie. Mnaonaje? Sawa, mengine nitaongea kwenye next video. Merci.